Mchezo wa kwanza dhidi ya Ethiopia tukiwa katika uwanja wa nyumbani ulimalizika kwa sare ya kufungana bao 1-1. Tunaenda ugenini, licha ya kwamba wote tuko ugenini. Hebu tuzungumze Ethiopia kwa ubora alionao na kile ambacho sisi tumekuwa tukionyesha. Tumekuwa bora sana kwenye viwanja vya ugenini hususan kwenye kupata matokeo zaidi ya sehemu nyingine. Ukiwatazama kwa maana Ethiopia wenyewe, ukaitazama Tanzania yenyewe, umuhimu wa mchezo, hem tuzungumze Faraji, namna ambavyo Ethiopia pia wanauhitaji mchezo, kwa sababu nilikuwa najaribu kutazama pia, ukienda kuangalia kwa maana kwenye msimamo unaona kwamba na wenyewe wako kwenye eneo ambalo bado wana nafasi pia ya kushindania, kwa sababu wana alama yao moja. Wakiokota alama 6 kwenye michezo miwili iliyosalia wanafikisha alama 7. Kwa hiyo wana uwezekano wa kufuzu pia kwenda wakiwa kama nafasi ya pili endapo wengine matokeo hayataenda vizuri. Hebu tuzungumze taswira ambayo inaweza kutengenezwa na mchezo kwenye upande wa ushindani na vitu vingine kama hivyo, kwa kuzingatia pia matokeo na hizo alama kwa upande wa uhitaji.
Nafikiri kwanza ile mechi ilikuwa ni bila bila.
Ilikuwa ni bila mechi yetu ya mwisho eh?
Ya bila bila. Walisema ya na Ethiopia tukafungwa sema 1-1 hapo.
Yeah, okay, yes.
0-0.
Ni ilikuwa bila bila. Sasa umuhimu wa mchezo, timu zote kwanza zina uhitaji. Lakini kwenye uhitaji pia unapaswa kuangalia mtu ana uhitaji wa kiasi gani. Sasa sisi ambao tuna alama 4 and na uhitaji wa Ethiopia mwenye alama 1, unaweza ukaona kabisa namna gani ambavyo umuhimu wa mchezo unaenda kuwa na ugumu.
Yeah.
Ugumu unakuja vipi? Sisi wenye 4 tunafikiria zaidi namna ya kupata alama 3 tusogee kwenda 7. Lakini wakati huo tukiomba mechi nyingine ambao wanacheza wenzetu Kongo na Guinea, hiyo ni matokeo ambayo Kongo watupe sisi faida.
Yes.
Ugumu mwingine, wewe unacheza mechi mbili, yani unacheza ya kwako lakini una mechi nyingine unaicheza ukimwombea huyo mtu kwa sababu unakuja kumaliza naye.
Yani kwa yani na maombi pia inabidi yawemo yani.
Ugumu, unanielewa? Hapo na huyo Mungu unayemuomba ni mmoja.
Yeah, okay. Na wenyewe wanaomba pia.
Na huyo naona muomba huyo huyo. Kwa hiyo hapo kwenye kuomba sasa mwenye bahati.
Atawacha mpambane.
Sawa. Yeah.
Pambane. Kwa hiyo ugumu huu upo hapo. Lakini pia kumbuka Ethiopia bado ana nafasi kwa sababu endapo anapata matokeo naye atakuwa na alama 4 kama Tanzania sisi. Kwa hiyo pia ugumu unakuja kwamba sasa anang'ata meno na sisi tunang'ata meno. Lakini ukirejea mchezo wa kwanza kwa namna timu ilivyokuwa imecheza, unaweza ukaona kabisa ugumu wa mchezo unapoenda kuwa ndani ya kiwanja. Tulicheza uwanja wa Taifa, lakini tulivyocheza sisi tulikuwa kama tuko away kutokana na timu ya Ethiopia ilivyocheza. Especially walicheza, walimiliki sana mpira kuliko sisi.
Okay.
Yes, na namna ambavyo walicheza, kama kuna unasema kuna maeneo angekuwa na aina fulani ya wachezaji, kwa namna timu ambavyo ilikuwa inatembea, inawezekana nafasi mbili yani wangebadilisha mechi ikaisha. Lakini kwa bahati mbaya hawajatuzidi sana. Sasa unapokutana na timu ambayo mizani unaona hamjapishana sana, kuna ile tafsiri inakuja kwamba na mudu, yeye naye anasema na mudu, kwa hiyo mnaachiana, yani mnaenda, wewe si unaenda, naye anakuja. Hapo ndio ambapo unaweza ukaona namna ambavyo mnaweza mkaona ile tofauti kwamba hawa wenzetu wakifika golini wanaweza kutufunga, lakini sisi tunaweza tukafika golini afu tukashindwa kufunga. Kwa hiyo maana yake bado unarudi kwenye quality.
Habari zote kubwa za kimichezo kwenye meza moja. Hii ni Kurasa Mwanzo Mwisho.